Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo tutafanya fried chicken, yani kuku wa kukaanga. Na kwa kuku wa kukaanga unaweza kutumia kuku, yani sehemu ya aina yoyote, lakini mimi napenda kutumia miguu na mapaja ambayo yana ladha zaidi kushinda sehemu nyingine za miguu. Okay? I mean sehemu nyingine za kuku. Okay, hapa mimi nimetia kitunguu thom na tangawizi mbichi na nimesagia na chumvi. Na upishi huu hasa wenyewe wazungu hawatii vitu hivi, lakini sisi Waswahili lazima tutumie kitunguu thom na tangawizi kwenye kuku au samaki, vitu kama hivyo. Na kwa hivyo kwa wale walikuwa hawataki au hawapendi au hawana, unaweza kutumia nini kitunguu thom cha unga kama wenyewe wanavyotumia wazungu, lakini hutochanganya wakati huu. Nitakuonyesheni wapi mtachanganya. Na okay, utafunika vizuri, utaweka kwenye friji kiasi saa hivi au zaidi kama unapenda. Okay, na hakikisha kama umefunga vizuri kwa sababu hutaki harufu ingie kwenye vyakula vyako vingine ndani ya friji. Okay, sasa hivi tunaanza mchanganyiko wetu wa pili wakati kuku yumo ndani ya friji. Na hapa na mayai na natia na hot sauce, hii pilipili ya unga, ya maji. Unaweza kutumia pilipili ya aina yote. Na kwenye mayai nimetia maji vijiko viwili. Kwa hivyo hii pilipili inatia ladha, haitii ukali. Okay, kwa hivyo unaweza ukatia, inaonekana nyingi lakini haina ukali kabisa. Kwa wale wanaogopa pilipili, msiogope. Kwa hivyo utachanganya vizuri. Utachanganya vizuri alafu tutachanganya na kuku wetu. Kama utatia kuku hum kwenye bakuli au utachukua huu mchanganyiko utatia kwenye kuku utakavyopenda, nategemea unatumia chombo gani. Na tukisha kumaliza hapa, na kama unataka kutia kitunguu thom cha unga, basi utakichanganyisha na mayai wakati huu. Okay? Na okay, halafu utaifunga vizuri kama mwanzo, halafu utarudisha ndani ya friji kiasi saa au zaidi. Mimi nimeweka masaa 2.5 kwa sababu unataka ladha zote ziingie ndani ya kuku wako. Okay, halafu tukimaliza tunaanza kutengeneza unga. Huu unga tutautia viungo vya aina mbalimbali, inategemea mwenyewe unapenda nini. Unaweza ukatia tu chumvi na pilipili manga na pilipili ya unga kidogo, basi inatosha. Kwa hivyo mimi na pilipili manga, lakini pilipili manga hakikisha nimesagika ya unga vizuri, kwa sababu ikiwa sio vizuri inafanya vidoto doto vyeusi. Na hii ni pilipili ya paprika, hii haina pia ukali. Na tia na unga wa vitunguu kama unao, kama huna haina, kama nilivyosema, yani chumvi na pilipili manga tu inatosha. Na pia nimetia na unga wa kitunguu thom ambao kwa hapa sio mzuri sana, lakini mimi sijui kwa nini naupenda. Unaharibu sana mafuta, mafuta yanakuwa meusi mara moja kwa vile kitunguu thom kinaungua mara moja. Alafu hii nimetia Cajun seasoning ambaye ni mchanganyiko wa viungo mbalimbali. Unaweza kutia unachopenda mwenyewe, lakini tafadhali nimsitie bizari za michuzi humo ndani. Okay, alafu changanya vizuri. Kisha kuchanganya vizuri, tutaanza kutia kwenye kuku wetu. Okay. Kuku, I mean, nimechukua huu unga nimeutia kwenye mfuko huu wa karatasi. Sio lazima kufanya hivi, lakini mimi napendelea sana kufanya hivi kwa sababu inakuwa kuku wako anaingia unga vizuri na wote sawa sawa, sio mmoja kaingia nusu pembeni hajaingia, inakuwa inaingia sawa sawa. Na pia unakuwa huna vyombo vingi na uchafu mwingi, yani surrounding yako, sehemu yako yani unayofanyia kazi. Okay, unayopikia. Alafu utatikisa kama hivi, alafu utaanza kukaanga, au kama utamaliza yote, mimi nitamaliza yote alafu ndo nitaanza kukaanga. Na hapa na mafuta yangu yako tayari, unaona pembeni hapo nimeweka moto 350 kwa wale wanaotumia deep fryer, 350 Fahrenheit. Kama hutumii deep fryer utaweka moto uwe moto lakini kiasi, yani lakini si ule moto sana. Na ukitaka kuku wako awe crisp, yani nini ile kachiri nimesoma, okay? Asante sana ndugu yangu amenipa dictionary kutoka Tanzania. Eshe, asante sana, nimeshasoma neno jipya linaitwa kachiri, ndo crisp. Okay? Kwa hivyo ukitaka kuku wako awe crispy, ambayo ni ndo Yani anajulikana sana ukifanya fried chicken lazima awe crispy. Utafanya 350, yani moto mkali kwanza, halafu utapunguza kwa kiasi dakika 3 utapika, halafu utapunguza, utafanya dakika 12 kwa moto wa 300. Na kwa wale waliokuwa hawana utapika alafu utapunguza hivyo hivyo dakika 3 alafu na dakika 12. Sasa unaona huyu kuku wangu hapa katoka mzuri, lakini kwa wale wengine ndio wapika wa mwisho, beji ya pili na beji ya tatu hawakutoka rangi hii, wametoka rangi kidogo brown zaidi, kwa vile mafuta yalichafuka sana kwa sababu ya kitunguu thomu cha unga. Okay. Mtaona kwenye video kwa sababu huyu kawahi kupigiwa picha tu, baada ya hapo akaliwa. Asanteni sana kwa mapishi zaidi, karibuni Aroma of Zanzibar.